What I can advise the government of Tanzania, hiyo wafanye tukue pamoja, sio kugawanya gawanya.
Ni sakata linalotikisa uhusiano wa kibiashara kati ya Tanzania na mataifa ya kigeni.
Biashara zilizofungiwa ni pamoja na usimamizi wa saluni, ukarabati wa simu, utoaji wa huduma za usafi, uchimbaji wa madini kwa maana ya wachimbaji wadogo wadogo.
Ni tukio linaloweka doa kwenye ajenda ya ushirikiano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Kakuwa na wateja wengi sana, ndio maana kasema wacha nikuje na kwa Nane Nane, kwani kikuja askari wazuri, kwa kuwa nataka watu watembee kwa mtendeo vizuri.
Hii ni baada ya serikali ya Tanzania kuchukua hatua ya kusitisha au kutokuongeza muda wa leseni za biashara kwa baadhi ya raia wa kigeni.
Nimechoka sana, nikakaa muda mrefu, nikajiwaza hivi narudi kwetu Burundi kivipi? Naleta vitu vya asili vizuri.
Marufuku hii inatazama vipi na raia wa Jumuiya ya Afrika Mashariki?
Moja ni kuwapa fursa Watanzania kukabiliana na ushindani ambao upo unaletwa na hao wageni wanaofanya biashara ambazo kimsingi Watanzania wenyewe wanaweza kuzifanya.
Msikilizaji wa RFI Kiswahili, karibu katika makala Afrika Mashariki. Leo tunatuama na kumulika sakata la kusitishwa kwa leseni kwa baadhi ya biashara kwa raia wa kigeni ndani ya mipaka ya Tanzania na mapokeo ya raia wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mwandalizi na msimulizi wako ni Martin Nyoni, nasema karibu tuwe sote hadi tamati. Uamuzi wa hivi karibuni wa serikali ya mjini Dodoma kuchukua hatua za kusitisha au kutokuongeza muda wa leseni kwa baadhi ya biashara za raia wa kigeni wanaofanya biashara nchini humo. Hata hivyo, hatua hiyo imezua maswali mengi kutokana na ukweli kuwa raia wa Afrika Mashariki wana haki ya kufanya biashara ndani ya Tanzania kwa mujibu wa itifaki ya soko huru la Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo inaruhusu uhuru wa watu, huduma, bidhaa na mitaji.
Naitwa Prosper Kawiche kutoka katika ndaki ya biashara na uchumi ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwanza tuzifahamu biashara ambazo serikali imezifungia. Ziko biashara kama 15 hivi ambazo serikali imezifungia na tutaona faida zake kiuchumi na inawasaidiaje Watanzania kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi na mambo mengineyo. Kwanza, biashara zilizofungiwa ni pamoja na usimamizi wa saluni, ukarabati wa simu, utoaji wa huduma za usafi, uchimbaji wa madini kwa maana ya wachimbaji wadogo wadogo, uongozi wa watalii, kununua mazao moja kwa moja mashambani, na biashara ndogo ndogo za rejareja.
Hatua hii imejikita kwenye sheria ya leseni za biashara ya Tanzania ya mwaka 2025 inayotaka raia wa kigeni kuzingatia masharti maalumu kabla ya kuendesha biashara ndani ya nchi hiyo.
Tukiangalia sababu ziko kadhaa hasa za kiuchumi. Moja ni kuwapa fursa Watanzania kukabiliana na ushindani ambao upo unaletwa na hao wageni wanaofanya biashara ambazo kimsingi Watanzania wenyewe wanaweza kuzifanya. Pili ni kuwajengea wananchi uwezo au kuimarisha uwezo wa wananchi kiuchumi. Yaani maanake tunapata ajira mbalimbali, fursa ambazo zinashikwa na wageni basi zinarudi moja kwa moja kwa wananchi ambao tunatamani wao pia waweze kupata ajira hizo ambazo kimsingi zinaweza zikawaingizia kipato na moja kwa moja pato la taifa. Lakini kingine ni kutoa mikanganyiko ya ukadiriaji wa kodi. Unajua sasa kodi zilikuwa zinakadiriwa vile ambavyo sivyo. Kwa hiyo ina maana ikifanywa moja kwa moja na wananchi inasaidia hata TRA kupata yale mapato ambayo yanapaswa kihalali kupatikana na kwa ajili ya.
Mori Patrick, mchambuzi kutoka nchini Uganda, anasema usitishwaji wa leseni hizi unaweza kudhoofisha utimamu wa jumuiya.
It makes affections in terms of not only that the people who are coming, because if they stop people to come to Tanzania, it means naona kama tunakuja hapa hivi, there is something what we add on Tanzania, and there is some people also who can, and there is some people also who can be able to connect with us, because connection cannot stop from you or from me.
Inaleta uhusiano si kwa watu tu ambao wanakuja, kwa sababu ikiwa wataacha watu kuja Tanzania, inamaanisha, unaona kama vile tunakuja hapa, inamaanisha kuna kitu tunaongeza kwa Tanzania na kuna watu wanaweza kushirikiana na sisi, kwa sababu ushirikiano hauwezi kuishia kwa wewe au mimi.
Wachambuzi wa sheria na sera za kikanda wanataja sakata hili kama ishara ya mgongano kati ya sera za kitaifa na makubaliano ya kikanda. Mamlaka ya Tanzania imejikuta ikitupiwa lawama na baadhi ya maafisa wa Afrika Mashariki kwa madai kuwa hatua hiyo inakiuka itifaki ya soko huru, hasa kifungu cha 13 na kifungu cha 5 vinavyoruhusu raia wa Afrika Mashariki kufanya biashara kwa usawa. Mori Patrick anasema hakuna haja ya mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kuwekeana vikwazo kwa kuwa wote wanajenga nyumba moja.
Yaani hizo challenge yenye wanaleta inatakiwa, I don't know how I can explain that, sio nzuri. What I can advise the government of Tanzania, hiyo wafanye tukue pamoja, sio kugawanya gawanya.
Taarifa rasmi ya serikali ya Kenya na sekretarieti ya Jumuiya ya Afrika Mashariki imeeleza wazi kuwa hatua ya Tanzania imekiuka makubaliano ya kibiashara ndani ya jumuiya. Barua hiyo imetaka EAC ichukue hatua kurejesha usawa na haki za wanachama, ikieleza kuwa raia wa Kenya wamekuwa wakiheshimu sheria za Tanzania kwa muda mrefu. Hata hivyo, utofauti wa kisera haupaswi kuwa sababu ya mgogoro wa wafanyabiashara, kama anavyoeleza Bibi Sara, mfanyabiashara kutoka nchini Uganda.
My suggestion is that they have to leave people to work, whereby people to work in peace.
Serikali ya Tanzania inapaswa kuachia watu wafanye kazi zao badala ya kufuta leseni zao.
There will be smuggling, and there will be a lot of people who are whereby they cannot be able to satisfy their needs.
Wafanyabiashara ni uti wa mgongo wa uchumi na tuipe nafasi Jumuiya ya Afrika Mashariki kuimarika.
They have to leave it for free and then protect them very well. Whenever you treat someone very well, they will be having that heart of saying that now this is our country, we have to behave well so that we can keep on going and push.
Haki ya kufanya kazi ni haki ya kibinadamu.
Msikilizaji wa RFI Kiswahili, mashirika ya kiraia na wanaharakati wa biashara wanasisitiza haja ya kuwepo kwa majadiliano ya pamoja ili kushughulikia tofauti hizi. Kwao, kusitishwa kwa leseni ni sawa na kufunga milango ya ajira na kipato kwa maelfu ya wafanyabiashara wa kawaida. Lakini wapo wanaofurahia tendo, yaani biashara kwao bado zimenyoka, kama Bi Heleti Magawa, mfanyabiashara, anavyonifahamisha.
Serikali ya Tanzania wananikaribisha vizuri kwa kuwa nimepita na kwa migration kapata vizuri sana, wakanipa. Wenzangu walikuja na barua ya zile za East African Community, kwa kuwa mara ya kwanza nilikuja kwa Mwanza Local City, kwani kikuja askari wazuri, kwa kuwa nataka watu watembee kwa mitendeo mizuri, na kwa hiyo mimi nitembea vizuri na barua zangu kaingia, na kwa hiyo nafurahi sana na rais yetu kwa kuwa unaona tunatembea kutoka Uganda, napata hela na mimi nitafurahi, nitaeleza na wenzangu. Tanzania si mbaya na biashara vinatembea vizuri sana.
Hata hivyo, wafanyabiashara hawa wanasema kuwa liko jiwe la kutumainiwa kwamba changamoto ya kisheria na kiutendaji zitatatuliwa kwa njia ya kidiplomasia na kitaasisi ili kuimarisha mshikamano wa jumuiya. Kwa mujibu wa sheria, itifaki na maoni ya wadau, wanapendekeza kuwa ni muhimu kuwepo kwa mchakato wa pamoja wa kutatua mgogoro wa kibiashara kabla ya kuchukua hatua yoyote ya upande mmoja. Pili, kuanzishwa kwa mfumo wa leseni wa kielektroniki wa EAC unaonyesha kuwa uwazi, idadi na hadhi ya leseni kwa raia wa nchi wanachama. Tatu, kuundwa kwa tume maalum ya kibiashara ya EAC na kusimamia utekelezaji wa sheria na kuzuia migogoro ya sera. Na nne, ushirikishaji wa wafanyabiashara wadogo katika majadiliano ya sera za kikanda ili kutoa maoni kuhusu changamoto halisi zinazowakabili. Jumuiya ni ushirikiano, ushirikiano ni uaminifu, na uaminifu hujengwa kwa kuheshimu sheria, taratibu na utu wa kila mwanachama. Bi Mariambona Sarte, mfanyabiashara kutoka nchini Burundi, anasema mataifa ya Afrika Mashariki yanapaswa kuweka mikakati wezeshi kwa raia kufanya biashara.
Maonyesho anamwambia na yeye ajitahidi aingie kwa nini kwa hii maonyesho yetu, atembee nchi mbalimbali na yeye aone kama iko tofauti, kama aje Urundi au atembee Kenya, anaona kama ukiwa Mtanzania uje Urundi au uende Kenya, unaona iko tofauti tofauti. Sasa na wewe ukitembea akili zinapanuka. Kipi cha kuongeza maonyesho ya jana, eti watu waje sasa waangalie au wauze na wewe hivi na nyie tufurahi. Sasa kukaa bila kukosa hela, naona na wewe unaona ni shida tu.
Msikilizaji wa RFI Kiswahili, na kufika hapo naweka nukta katika makala ya Afrika Mashariki hii leo. Tulitazama na kumulika sakata la kusitishwa kwa leseni za kibiashara kwa raia wa kigeni ndani ya mipaka ya Tanzania na mapokeo ya raia wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mwandalizi na msimulizi wako naitwa Martin Nyoni. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa na uwe na wakati mwema.